Anaonekana kama mlinzi ama msimamizi wa usalama wa watoto hawa. Unaweza pia ukadhani kuwa ni mwalimu wao. Anaitwa Emmanuel Mselem, msomi wa digrii ya kwanza katika elimu na ndiye meneja na mmiliki wa shule hii changa iliyoko Mvuha mkoani Morogoro.
Good morning. How are you?
Hii ilikuwa miongoni mwa ndoto zake, akilenga kuwakomboa kitaaluma jamii ya wafugaji ambao kwao elimu haikuwa kipaumbele.
Katika mazungumzo ya kawaida nikapata kakaangu mmoja anaitwa Frank Mlinde akiwa pia ana wazo la namna hiyo. Tukawa tumeshauriana, sasa tukajenga English medium. Nimeshaanza darasa la kwanza na nursery, na mimi ndio meneja wa hiyo shule. Kwa hiyo nikaona kwamba ile kiu yangu ya kusoma na kuja kujitegemea sasa imetimia, na mpaka sasa tuna watoto 32 walioko pale. Kati ya hao 13 ni kutoka jamii ya wafugaji.
Safari yake kitaaluma hadi kufika hapo haikuwa rahisi kwa sababu alilazimika kuyabeba majukumu ya familia akiwa kijana mdogo sana baada ya baba yake mzazi kufariki dunia.
Ikabidi baada ya mimi kuwa msimamizi wa ile mali, ndio nikaanza kupeleka wadogo zangu wasomesha hawa kama mimi ndo mzazi wao, ili chochote kitakachotokea kwenye maisha yake yeye binafsi asiwe na akili ya kushikiwa. Ndio maana yule mdogo wetu wa kike ndio akawa wa kwanza kusoma kwenye familia yetu, kwenda kuanza kidato cha kwanza.
Japo pia haikuwa rahisi kuhakikisha wadogo zake hasa wa kike wanasoma kwa uhuru kwa sababu jadi ilikuwa nguvu zaidi.
Yaani kwamba leo wewe kama umeikubali familia ya kwetu, unaruhusiwa kuja kuchumbia hata mimba ya mtu. Yaani unaleta labda kama ni ng'ombe jike au kuna chuma fulani hivi, yaani kama kibangili. Unaleta ile bangili labda unamvalisha yule mama mjamzito, akizaliwa mtoto wa kike basi yule ndo utakuja umuoe. Kwa hiyo nilichumbiwa nikiwa darasa la 4, ndo kakaangu kuingilia kati kwamba sikukatazi kuoa huyu msichana, lakini bado anaendelea kusoma, ndo kwanza anaenda form 1. Kwa hiyo kile kitendo cha kuambiwa siwezi kuolewa kwa wakati ule, akaona tu kama hiyo ni njia tu ya kumnyima mchumba. Basi akaenda kuoa kwingine, mimi nikaendelea na shule.
Licha ya kwamba mama yao hakuwa msomi, lakini alitambua vema mbinu ya kuwapa motisha watoto wake kufanya kile wanachopenda kitaaluma.
Kila mmoja nilikuwa namuuliza anataka kusomea fani gani, na akisema silazimishi kwamba acha hii fani uisomee hii. Na nimefurahi sasa hivi wamenijali wakanijengea na nyumba.
Hii ni nyumba ambayo nimemjengea mama yangu. Niliona nimheshimishe. Nyumba aliyokuwa nakaa awali ni hii hapa. Baada ya kujenga ile nyumba ya mama, na mimi nikatoka hapa nikajenga jengo hili.
Maisha ya mtu ni hadithi yake inayojengwa kupitia safari yake ya binafsi. Upekee wa hadithi hiyo unategemea sana na matukio katika maisha na maamuzi aliyofanya.
Azam TV, burudani kwa wote.